Mabunge 10 ya kaunti yanatarajiwa kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 hapo kesho. Mabunge ya kaunti za Narok, Makueni na Machakos yamesema yako tayari kuunga mkono mswada huo utakapowasilishwa kesho, na hivyo kuongeza uwezekano kwamba hitaji la kikatiba la kuwa na kaunti zaidi ya 24 litathibitishwa ama kupitisha mswada huo litakapotimizwa. Bunge la kaunti ya Samburu ndilo la hivi punde kupitisha mswada huo na kufikisha 12 jumla ya kaunti zilizopitisha mswada huo.
Siku ya kesho huenda ikawa mwamuzi wa mwelekeo wa mchakato wa marekebisho ya katiba humu nchini. Yapata mabunge 12 tayari yameidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 na mabunge ya kaunti 12 zaidi yameahidi kuunga mkono mswada huo utakapowasilishwa hapo kesho. Hivi leo gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana alionekana kubadili msimamo akisema ataunga mkono mchakato huo. Mabunge ya kaunti kadhaa katika eneo la Mlima Kenya yanatarajiwa kujadili mswada huo hapo kesho. Mswada huo unahitaji kuungwa mkono na mabunge 24 ili kutoa fursa ya marekebisho ya katiba.
We are listening to the voice of the people, and whether you like it or not, it's the voice of the people.
Kwingineko, kikao cha umma kilichoandaliwa katika kaunti ya Garissa kujadili mswada wa marekebisho ya katiba kilisheheni hisia mseto.
In every election there was violence. BBI is going to bring this country together and hold this country together.
Naye naibu wa rais William Ruto ametoa wito kwa umoja miongoni mwa Wakenya. Ruto aliwarai viongozi kujizatiti kuwahudumia wananchi.
Msipate wasiwasi, makelele hii yote ni hali ya siasa. Unajua hii siasa niliwaeleza ya kwamba ni kama mtu ameajiriwa kazi ya upishi. Huko kwa jikoni iko moshi, iko jasho, iko moto, lakini lazima ukue tu huko ndio chakula iive.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amekariri kwamba atawania urais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa tiketi ya chama cha ODM.
Na wengine wanasema lazima rais wa nchi hii atoke jimbo fulani. My friend, you are living in the past. Na mambo ya ukabila hayako. Mimi nimezunguka na gavana huyu kuweza kuomba kura election kadhaa zilizopita nchi nzima. Mpaka mwisho tukapigwa marisasi katika maeneo mengine katika Kenya hii. If these are the sacrifices we made, we expect others to make those sacrifices for us.
Tangazo hilo likionekana kuathiri juhudi za kuliunganisha eneo la Pwani chini ya chama kimoja cha kisiasa. Hii ni baada ya viongozi wa eneo hilo kuhimiza umoja wa eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.